Uwahiduhu. Tumeelewana? Hukum man qala inna Allah huwa al-ma'bud wa ana uwahiduhu wa a'buduhu. Hukum man qala inna Allah huwa al-ma'bud wa ana uwahiduhu wa a'buduhu. Hukumu ya yule anayesema inna Allah, hakika ya Allah, huwa al-ma'bud, yeye ni mwenye kustahili kufanya nini? Kuabudiwa. Wa ana uwahiduhu, na mimi nampwekesha, namjalia kwamba yeye astahili kuabudiwa peke yake. Wa a'buduhu, na ninamwabudu yeye peke yake. Sheikh anasema falaysa hunaka tauhidun wala imanun illa bi shay'ain. Falaysa hunaka tauhidun wala imanun illa bi shay'ain, hakuna huko tauhid wala imani isipokuwa kwa mambo mangapi? Mawili. Hakuna iman, hakuna tauhid isipokuwa kwa mambo mangapi? Mawili. Yaani mtu akasema mimi namwabudu Allah au Allah amekustahili kuabudiwa na mimi nampokesha Allah na ninamwabudu, lakini hajataja al-kufru bimadha? Bitaghut. Sheikh ndiye anasema falaysa hunaka tauhidun wala imanun illa bishay'ain, hakuna uko tauhidi wala hakuna imani isipokuwa kwa mambo mangapi? Hifadhuha, yahifadhini haya mambo mawili. Jambo la kwanza kufru bitaghut, ni kukufuru nini? Taghut. Hakuna imani wala tauhidi isipokuwa kwa mambo mawili. Jambo la kwanza ni kufuru taghut, na jambo la pili imanu billah, ni kumwamini nani? Allah. Hakuna imani wala tauhidi isipokuwa haya mambo mawili. Lazima uwe na imani ya kumwamini Allah tabaraka wa taala peke yake na ukufuru taghuti. Tumeelewana? Walihadha, na kwa sababu hii, kalimatu tauhid la ilaha illa Allah, neno la tauhid la ilaha illa Allah, fiha nafyun wa ithbatun, fiha nafyun wa ithbatun, kuna kukanusha na kufanya nini? Kuthibitisha. Kwenye la ilaha illa Allah kuna kukanusha na kufanya nini? Kuthibitisha. Falau qala insanu, lau kama mtu atasema Allahu huwa al-ma'budu, Allah ni mwenye kuabudiwa, wa ana uwahidu Allah, na mimi ninampwekesha Allah, wa a'budu Allah, na ninamwabudu Allah, la yakunu mu'minan, hawi muumini huyu. Umeelewa maneno yake ya Sheikh? Kwamba mtu akaja akasema Allah ndio mwenye kuabudiwa na mimi ninampwekesha. Neno la kupwekesha linaeleweka. Kwa mfano, yani kwa maana namjalia yeye peke yake mwenye kustahili kufanya nini? Kuabudiwa. Sawa. Wa a'budu Allah, na ninamwabudu. Sheikh anasema la yakunu mu'minan, huyu hawi muumini. Anaweza akatuambia kwa nini hawi muumini? Ibrahim, kwa nini hawi muumini? Ha? Mchanganya. Kwa nini hawi muumini? Hajakufuru nini? Taghut. Tumesema nguzo za la ilaha illa Allah ni ngapi? Tumesema falaisa hunaka tauhidun wala imanun illa bi shay'ain. Hakuna tauhid wala imani isipokuwa kwa mambo mangapi? Kwa mambo mawili. Kwa maana mtu asipokanusha kufuru, asipokufuru taghut, sawa, ya maana huyo imani haipo, hajatimia jambo moja, hawi muumini huyu. Umeelewa Ibrahim? Kwa nini hawi muumini? Kwa sababu hajakufuru nini? Taghut. Kwa hiyo kwa sababu neno la ilaha illa Allah, sichezee kalamu nisikilize. Neno la ilaha illa Allah lina mambo mangapi? Ithbatu wa madha au nafi wa ithbat. Neno la ilaha illa Allah lina kukanusha na kuthibitisha. Sasa ukithibitisha ukakosa kukanusha, wewe hauna imani. Umeelewa kwa ufupi? Yaani kesho nitawauliza maswali na paipu yangu iwepo kabisa.
Sawa kisha hakadha yani. Neno la ilaha illa Allah lina ithbatu wa nafyu, si ndio? Kuthibitisha na kukanusha. Mtu akasema mimi namwabudu Allah namtakasa na Allah ni mwenye kustahili kuabudiwa, basi imani inakuwa imetimia. Kama ni la ilaha illa Allah, amesema illa Allah peke yake. Yaani ni mfano mtu akasema illa Allah basi, mimi Muislamu, sawa. Akasema illa Allah, sawa. Ndio yale maneno yanayosema kwenye mitaani huko, la ilaha, wengine huko illa Allah. Nyinyi mmekanusha nini na wamethibitisha nini? Haifai ya maneno kuyatenganisha, kwa sababu yana nguzo ngapi? Yana nafyu wa ithbat. Hawa huyu amekanusha la ilaha, amefanya nafyu, amekanusha waungu wote, hakuna muabudiwa, maana na Allah hapa anaingia, sawa? Kwa sababu ni la nafiyatu liljins, jinsia zote za kuabudiwa, kwa sababu la ilaha ni maabudu, ina maana ya nini? Ilahu ina maana ya nini? Maabud. Kwa unaposema la ilaha umekanusha vyote vyenye kuabudiwa, akiingia na Allah tabaraka wa taala. Alafu wale wamethibitisha illa Allah, isipokuwa Allah, sawa? Isipokuwa Allah nini? Haya maneno hayatenganishwi. Umeelewa? Kitenganisha haleti maana. Tena huenda ikakupelekea kwenye kufuru. Je, mimi nikifanya la nikatumia al-kufru bitaghut peke yake, nikamwamini Allah peke yake, tunamwambia fala yakunu mu'minan, huyu awe muumini. Yani akakufuru taghuti, mashirikina yote, jamii zote za ushirikina na jinsia zote za shirki akajiepusha nazo, sawa? Akamwamini Allah peke yake, yani akakufuru tu lakini hajamwamini Allah, inakuwaje? Umeelewa wewe? Eh? Huko unashughulika, sijui unashughulika na nini? Akili yako hiyo hapa. Taanza kuuliza wewe maswali. Lazima nikuulize maswali. Kwa hiyo muumini lazima kusema mambo mangapi? Ha? Ithbatu madha wa nafi, kufru bitaghut wa iman madha. Haya utakikane kuyatenganisha. Muamini Allah afu kufuru taghuti ni kwa maana ya kwamba aje jioni, si ndio? Mpigie mfano mnayemjua nani mwingine? John Cena, Petero na mfano kama hao. Aje aseme mimi na kufuru taghuti wote, lakini simwamini Allah. Umeelewa? Yaani yeye amkubali Yesu kwa sababu anajua kumwabudu Yesu nini? Ushirikina. Sasa mimi naamini kwamba huyu ni mtume kama mitume wengine. Umeelewa? Naamini ni mtume kama mitume wengine. Mambo ya uganga, mambo ya nini, yeye yuko anayakataa, kila anayefanya anamkufurisha, lakini amwamini Allah. Je, huyu atakuwa Muislamu, atakuwa muumini, atakuwaje? Ha? Na wauliza nyinyi Waislamu, kwa nini ajibu mmoja? Anakuwa muumini, anakuwa kafiri? Kwa nini? Kwa nini? Wewe kwa nini? Unaibia eh? Amekosea. Kwa nini? Ni kwa sababu hajamwamini nani? Allah. Ni Muislamu, anamwamini Allah tabaraka wa taala, lakini akufuru taghuti.
Hal yakunu mu'minan hadha? Ha? Kwa nini? Kwa sababu hajakanusha nini? Hajakufuru taghuti. Upo Ibrahim? Naqul hadha laysa bi tauhid. Hii sio tauhid. Yani mtu kusema mimi Allah nimekustahili kuabudiwa, mimi nampokesha Allah na mimi namwabudu Allah, hii sio tauhid. Sheikh anasema naqul, tunasema hadha laysa bitauhid. Tauhidi ili iwepo ukanushe nini? Ha? Taghuti, ukufuru taghuti, uzikanushe, yani taghuti, mambo yote ya ushirikina, kila kinachoabudiwa kinyume na Allah. Umeelewa Ibrahim? Wala yakfi kaunuka ta'budu Allah. Sikiliza vizuri. Haitoshi kuwa wewe unamwabudu Allah. Wala yakfi kaunuka ta'budu Allah, haitoshi wewe unamwabudu Allah, bal la budda an tunkira ibadata kulli ma'budin siwa Allah, hakuna budi upinge ibada za kila chenye kuabudiwa kinyume na Allah. Umeelewa? Sikuchanganyi. Akili yako inawaza mengine, bado huko Ukerewe, hujarudi darasani. Maji yale ziwani yanamrusharusha, mawimbi mawimbi bado yanapiga kwenye akili, kikiingia tu wimbi linakuja. Tunasema hivi, mtu anayesema ninamwabudu Allah na nini nini kadha, lakini hawezi kukufuru taghut, tunasema huyu haitoshi. Tunasema la yakfi kaunuka ta'budu Allah, haitoshi wewe kumwabudu Allah, bal la budda an madha an tunkira ibadata kulli ma'budin siwa Allah, lazima ukanushe ibada ya kila kenye kuabudiwa kinyume na Allah. Umeelewana? Haitoshi ufanye ibada Allahu akbar, unaswali kabisa, hili halikutoshi mpaka ukanushe ibada isiyokuwa za nani? Kila kinachokuabudiwa kinyume na Allah lazima ukikanushe. Lakini tosha wewe ni Muislamu tu, mimi bwana, kama tabligh, yani kana kwamba raddun ala madha? Raddun ala tabligh. Tabligh wao wakija, wewe unaonaje Allah angekuumba panya usingekuwa unalala ndani? Sawa. Wewe unaonaje Allah angekuumba ni mende, ungekuwa unalala chooni, unanukia tu harufu mbaya au nzuri? Kunukia inatumika neno kwenye harufu nzuri, mbaya? Nzuri. Halafu mbaya kunuka. La ilaha illa Allah, hicho ndio Kiswahili. Lakini haitoshi wewe kama abudu Allah ukafunga kilemba kikubwa kama tairi, haitoshi mpaka ukanushe nini? Upinge kila ibada. Lakini wao matablighi ibada zao, da'wa yao ya tauhid ni tauhid rububiyya. Sawa, ya kukiri yale vitendo vya nani? Vya Allah. Unakiri kwamba Allah amekuteremsha mvua, mwenye kuotesha mimea, hayo. Kwa sababu akiingia kwenye tauhid al-uluhiyya, ndio sababu ya kutuma mitume, ndio sababu ya kuwekwa jihad, ndio kiyama kikasimama kwa sababu ya nini? Ya hilo neno. Simeelewa? Kwa hiyo haitoshi wewe ukafanya ibada, lazima ukanushe kila chenye kuabudiwa kinyume na Allah tabaraka wa taala. Haitoshi ukafanya ibada, haitoshi ukawa ni mtu mwenye tauhid mpaka ukanushe nini? Ukanushe kila chenye kuabudiwa kinyume na Allah, uyapinge. Ay la budda an ta'tiya bin nafyi wal ithbat, lazima ulete kukanusha, ukanushe waungu wote, alafu uthibitishe uungu kwa nani? Kwa Allah tabaraka taala. Ndio utakuwa umehakiki neno la la ilaha illa Allah. Bado ninakuchanganya? Kwa maana ya kwamba hauwezi kuwa muumini wala huwezi kuwa Muislamu mpaka ukanushe vyote vyenye kuabudiwa kinyume na Allah tabaraka wa taala.
Na uthibitishe ibada zote za stahiki kwa nani? Ndio utakuwa muumini. Kikipungua kimoja katika haya huwezi kuwa muumini. Bado nakuchanganya? Haya. Hapo safi. Kwa ndo haya ndo maneno ya kwamba hukumu ya mtu anayesema mimi ninamwabudu Allah na ninampokesha Allah ndio mwenye kustahili kuabudiwa, basi mimi namwabudu Allah, alafu akawa hakanushi na kukemea ushirikina na vinavyoabudiwa kinyume na Allah, bado una mtihani baba. Kule kwenu kule kuna washirikina hivi hivi ni nini hivi ndio hivi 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 ni vidole na kiganja, kwa maana ni wengi. Nguruwe kama mbuzi. Nguruwe anafugwa kama mbuzi. Mbuzi Katoliki eh? La ilaha illa Allah. Kwa hiyo una kazi kubwa kwenda kule Bugabo. Bugabo unapajua? Wewe. Au unapasikia? Unapasikia. Usiombe kwenda. Ndipo anapotoka huyo. Hatujakuuliza huyo bwana, tunakuuliza wewe. La ilaha illa Allah. Kwa hiyo la ilaha illa Allah maanaha la ma'buda haqqun illa Allah. Sheikh asema falau qala shakhsun, lau mtu kama atasema ana a'budu Allah faqat, mimi ninamwabudu Allah tu, fahal ana muwahhid, je mimi nitakuwa mtu mwenye tauhid? Ha? Sheikh anasema nakulu lahu, tunamwambia la, hapana, wewe sio mtu wa tauhid. Kwa nini? La yakfi kaunuka ta'budu Allah, HAITOSHI wewe kumwabudu Allah tu, bal la budda an ta'budu Allah ma'a dhalik tunfi madha? Tunfi al-ibadata min an ghairi Allah. HAITOSHI wewe kuwa kumwabudu Allah, bali la budda, hakuna budi an ta'budu Allah, umwabudu Allah, ma'a dhalika, pamoja na kumwabudu Allah, tanfi al-ibada, unakanusha ibada zote an ghairi Allah, kwa sio kwa Allah. Wa hadha huwa al-kufru bitaghut, na hii ndio kufuru nini? Taghut. Yani kesho utakuja na pipe, unasimama hapo unatoa maelezo tuliyazungumza na kuuliza maswali, ukishindwa unakula zako pipe. Kuna watu hapa na walenga hapa na watafuta. Wa hadha huwa al-kufru bitaghut, na hii ndio kufuru ya nini? Wa huwa la yahsulu illa binafi wa ithbat, haipatikani tauhid isipokuwa kwa kukanusha na kufanya nini? Kuthibitisha. Tauhidi haipatikani isipokuwa kwa kukanusha na kufanya nini? Kwa maana kukanusha waungu wote na kuthibitisha uungu kwa nani? Kukanusha ibada zote kwa kila anayeabudiwa asiyekuwa Allah na kuthibitisha kwa nani? Mtu anayefanya haya basi anakuwa nani? Muwahhid, mtu wa tauhid. Haitoshi wewe ukafanya ibada ukafanya ibada ukafanya ibada, muda kuwa hujatahadharisha ushirikina. Neno la la ilaha illa Allah bado hujalihakiki, bado hujawa Muislamu. Yaani unachapa ibada tu, lakini kwenye mambo ya ushirikina unakuta mtu anamshirikisha Allah, unacheka tu. Ni unasemaje hapa? Kawaida tu. Bado wewe hujawa Muislamu, kwa sababu hujafanya nini? Hujakanusha. Umeelewa? Lazima mtu anapokuwa Muislamu lazima atahadharishe ushirikina, achukue tahadhari mwenyewe na atahadharishe nini? Ushirikina. Kwa maana akufuru yale kila kinakuabudiwa kinyume na Allah. Haitoshi kwamba mimi bwana namwamini Allah, la ilaha illa Allah, ukalisema na maneno na kujaa povu na kujaa mdomoni, haikutoshi. Lazima ukanushe kila kenye kuabudiwa kinyume na nani? Kinyume na Allah tabaraka wa taala. Wadalilu ala hadha an-naqidh athalithi qawlu Allah ta'ala, na ushahidi juu ya kitenguzi hiki cha tatu ni kauli yake Allah iposema, faman yakfuru bitaghuti Yule asiyekufuru taghut, yule anayekufuru taghut, wa yu'minu billah, na akamwamini Allah. Anayekufuru taghut na akamwamini nani? Allah. Faqad istamsaka bil urwa, atakuwa ameshikamana na kamba alwuthqa, iliyokuwa madhubuti, la infisama laha, kamba hiyo ikatiki. Kamba hiyo ifa nini? Ni la ilaha illa Allah. Maana at-takhliya wat-tahliya, maana at-takhliya wat-tahliya. La ilaha illa Allah ina maana ya nini? At-takhliya, kujiepusha, ukawa na khulu, kujitakasa, watahliya, na kujipamba. Kujitakasa na nini? Wewe huwezi kudai Uislamu alafu una matope ya nini? Ya ushirikina. Umeoga alafu unaenda kulala kwenye matope. Umeoga unavaa nguo zenye vumbi. Ndio mfano hivyo, mtu amesilimu lakini baada na nini? Ushirikina. Kana kwamba mfano mwingine nini? Ameenda khalafu hajastanji. Niseme hivyo, si ndio? Umeenda hivyo hivyo unanukia nini? Ni mfano wa mtu ambaye amejipamba, amevaa safi, lakini nani huyo? Si ndio? Inakuwaje? Yaani umevaa nguo nzuri safi, kama ni kanzu umenyosha safi, umeng'aa, kilemba juu cheupe, kaanaka nazalta minas samaa, kana kwamba umeteremka kutoka mbinguni, lakini unanuka nini? Unanuka hivyo. Itakuwaje? Kila mtu anafanya nini? Yaani umevaa vizuri afu ukajipulizia, lakini ya khala. Kila ukiingia choo ndio imeingia au ingia mtu. Hivi zenyewe rafiki yetu unaenda wapi? Zinakufuata nyuma. Ni mfano wa mtu ambaye amejichagulia moja, lazima uone takhliya, kujiepusha na mambo ya ushirikina, wa tahliya, na kujipamba. Tumeelewana? Ndio maana ya tauhid. Lazima ukanushe, sawa, ujiepushe na yale mambo yote ya ushirikina, afu ujipambe na Uislamu. Uislamu ni kumwabudu Allah na kukanusha yote yanayoabudiwa kinyume na Allah tabaraka wa taala. Yakikosekana haya mambo mawili, mtu ajawe Muislamu. Akawa anamwabudu Allah peke yake akanushi ushirikina, bado huyo hajawa Muislamu. Wa kalimatu tauhid la ilaha illa Allah fiha takhliyatun tahliyatun. Tauhid, neno la tauhid la ilaha illa Allah, ndani yako na takhliya, kujitakasa na machafu yote, tahliya, na kujipamba na masafi ambayo ni la ilaha, nafasi mwenyewe. Wa maana takhliya huwa an tanfiya al-ibadata an ghairi Allah, ni ukanushe ibada ambazo zisizokuwa za nani? Ibada, ukanushe ibada kwa asiyekuwa Allah tabaraka wa taala. Fa idha nafaita, utakapokanusha, wa anqabta al-ibadata kulli ma'budin siwa Allah, ukakanusha ibada ya kila anayeabudiwa kinyume na Allah, bidhalika taati tahliya, baada ya hilo inakuja kujipamba. Umeelewa? Maana takhliya ni ukanushe ibada kwa asiyekuwa nani? Allah. Utakapokanusha na ukapinga ibada ya kila chenye kuabudiwa kinyume na Allah, baada dhalika, baada ya kukanusha na kupinga yale yanayoabudiwa kinyume na Allah, baada dhalika taati tahliya, baada ya hapo inakuja nini? Kujipamba. Kwa maana ujipambe na Uislamu na ibada. Ibada ndio pambo la Muislamu. Sawa. Fatuthbitu al-ibadata lillah, fatuthbitu Al-ibadata lillahi azza wa jalla, unakuwa ni kuthibitisha. Baada ya hilo ni kuthibitisha ibada kwa nani? Kwa Allah. Takhliyatun thumma tahliya. La ilaha hadhihi takhliya. Ukisema la ilaha illa Allah, hii ndo kujitakasa, kujitakasa. Nafaita al-ibada, umekanusha ibada an ghairi Allah, kwa siye kwa Allah. Illa Allah tahliya. Illa Allah ina maana nini? Ya tahliya, kujipamba. Ay athbatta al-ibadata lillah, umethibitisha ibada kwa nani? Kwa Allah. La ilaha, hadha huwa al-kufru bit-taghut. Ukisema la ilaha illa Allah, hii ndio kufuru nini? Ha? Taghut. Wa illa Allah, hadha huwa al-imanu billah. Kwa kitenguzi hiki cha kwanza kinakuwa kimeishia hapo. Cha tatu, kitenguzi cha tatu kinakuwa kimeishia hapo, kwamba man lam yukaffir al-mushrikina au shakka fi kufrihim au sahaha madhhabahum. Yani tabia kutoka toka hujiacha, shetani anakusumbua na daftari kabisa. Kwa hiyo asiye kufurisha washirikina kama anavyosema Sheikh Ibn Uthaymeen, anasema faman radiya dina an-nasara dinan yadinuna Allah bihi. Faman radiya dina an-nasara, atakayeridhia dini ya Ukristo, dini ya Unasara, dinan, akairidhia kwamba ndio dini, yadinuna Allah bihi, wanamwabudu Allah kupitia dini hiyo. Kuna watu wanasema maneno haya na huo ndio ukafiri wao. Wanaona kwamba dini ya kinasara ni dini na wao sio wanamwabudu Allah, kwamba hii ndio njia hii ya kuelekea sisi tuabudu Allah. Kuna maneno yanasema hivyo, watu wasema nini? Kwamba manasara wakimwabudu Isa na wao ni njia ya kwenda kumwabudu Allah, sisi ni njia moja, sisi ni wamoja. Kapu la misumari eh?
Je, yule ambaye yaani tuseme kama vile mtu anataka msaada, ukamsaidia kwamba alikuwa anaumwa, ukampa hela akaenda akatibiwa.
Utaliuliza wewe, tumalizie haya maneno. Sawa, tutakujibu. Yaani atakayeridhia dini ya Kikristo Nasara kwamba ndo dini na wao wanamwabudu Allah kupitia dini hiyo, fahuwa kafirun, mtu mwenye kuridhia haya ni kafiri. Allahu musta'an. Ndio mtihani kwenye jamii yetu iko hivyo. Wanaitakidi baadhi ya Waislamu kwamba hata wa manasara kwamba wanamwabudu Allah. So wanasema thalithu thalatha, Mungu Baba, Mungu Roho, si Mungu nini, na yule Baba ndo mwenyewe ndo Allah, si ndio? Sasa wao kuna baadhi ya watu kwamba na wao si wanaabudu, sisi wote tuko njia moja ya kuelekea kwa nani? Kumwabudu Allah. Atakayeridhia dini ya kinasara akaitakidi kwamba ndo dini, kwamba na wao wanamwabudu Allah kupitia dini hiyo, fa huwa kafirun, ndio ni kafiri. Kwa nini? Sheikh Ibn Uthaymeen akasema li'annahu, kwa sababu sawa ghaira dini al-islam bil-islam, ameweka sawa dini ya Uislamu na Uislamu. Ameweka sawa dini isiyokuwa ya Uislamu na Uislamu, kaviweka sawa. Umeelewa maneno yake? Yaani ukaona kwamba unasara Ukristo ni sawa na Uislamu, kwa sababu sote tunaelekea kumwabudu nani? Hawa wanaelekea makanisani, hawa tunaelekea wapi? Misikitini. Huyu mwenye kusema maneno haya ni kafiri. Kwa sababu gani? Ameweka sawa dini ya Uislamu na isiyokuwa nini? Ya Uislamu. Sheikh anasema fakad kadhaba qawla Allah ta'ala, anakuwa huyu amekadhibisha kauli ya Allah aliposema waman yabtaghi ghaira al-islami dinan falan yuqbala minhu, anayetafuta usiokuwa Uislamu kuwa ndo dini, anayetafuta dini isiyokuwa Uislamu falan yuqbala minhu, hatakubaliwa siku ya Kiyama. Mtu mwenye kusema maneno haya anakuwa amekanusha na hii aya.
Kwamba wale sio naabudu, sio wanaenda kanisani kumwabudu Allah, wewe nyinyi mnasujudu wala wasujudu, sote tunaelekea kumwabudu Allah. Jikafiri hiyo. Tumeelewana? Sikwambii uende kwanza kafiri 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 kafiri. Utakuwa takfiri. Ni mtu wa kukufurisha watu. Msimishie hoja. Msimishie nini? Hoja. Akizikataa ndo anakuwa kafiri. Sio kumsimamishia zile hoja zako zile za kutaka kumpiga mtu vibao. Mkinaishe. Sawa? Msomee dalili, msomee aqwali. Sawa, nasihi. Wabihadha yakunu kafiran, na kwa sababu hii mtu anakuwa ni kafiri. Wabihadha na'rifu al-khatar al-'azim alladhi asaba al-muslimina al-yawma biikhtilatihim ma'a an-nasara. Nasema kwa sababu hii tunajua hatari kubwa ambayo imewapata Waislamu leo hii kwa kuchanganyikana na manasara. Wanasara yad'u ila dinihim sabahan wa masaa. Manasara wanalingania asubuhi na jioni, si ndio? Unasikia usiku hadi usiku wanapiga kelele. Mchana kelele, usiku kelele. Wanalingania dini yao asubuhi, maspika barabarani. Japokuwa wengine wanatafuta nini? Fulus. Lakini ndio wamelingania, huenda kuna Muislamu anashaka shaka akapelekwa na yeye. Achana na wale wenye kulingania barabarani kwamba watafuta fulusi. Kuna wengine wamekuja na ikhlas, ndio wametakasa sasa nia zao, lengo wanakutaka wewe. Kuna hatari kubwa, si ndio? Wanakuja huko kwenye mashule, wanakutana shuleni huko. Sisi tunakumbuka tunasoma, tulikuwa tukifanya mtihani wa ule mtihani wa darasa la saba katikati unaitwa ndio hiyo mwako. Akaja yule mwalimu mmoja ni padri, anawaambia wanafunzi kwamba ukienda kukaa pale kwenye dawati useme na mwaga damu ya Yesu. Usiposema utakunya mpaka mtihani unaisha. Yaani wewe ni mpaka mtihani unaisha hujajibu chochote. Sasa wale watu wenye imani ndogo walienda kufika na mwaga damu ya Yesu, lakini ni Muislamu ameshatiwa shubha, amekufuru kwa njia hiyo. Kwa uwezo kujiaminisha na nini? Hivi kweli nikinya kweli nikaanza kubana mavi naenda chooni, mtihani si nitafeli? Unaenda kutamka ukafiri huu. Kwa maana hata mashuleni wapo huko kwenye hatari kubwa ya mtu unaishi ni mtu ambaye unajiita jina kubwa kabisa Abdalla, lakini wewe ni dula, sio Muislamu, si ndio? Sasa dula ni nini? Allah. Wal muslimuna la yataharrakun. Sheikh anasema Waislamu watikisiki, Wanasara wanalingania asubuhi na jioni, lakini Waislamu wafanya nini? Tikisiki. Msikiti yao ni maskini, watu wasomi, watu wajishughulishi na kusoma, wataharak. Wakati alikuwa kila siku wao wanasoma mchana, wanaweka maspika yao barabarani, makanisani, kama janga tulilonalo Mwanza, kila kona utakuta kanisa, si ndio? Taa mmoja una kama saba, kama biashara, si ndio? Huyu anapigia huku, huyu anapigia huku, huyu anaspika, analalamika hivyo, si ndio? Lakini Waislamu la yataharakuna bitaallumi ad-din wa sharia, tikisiki kusoma dini. Kwa nini? Bal baadhi almuslimina alladhina ma arafu alislam haqiqatan yalinuna lihaula. Sheikh anasema baadhi ya Waislamu ambao hawajui uhakika wa Uislamu wanakuwa walaini kwa hawa makafiri. Allah anasema waddu law tudhinu fayudhinun. Wanasema Allah anasema waddu law tudhinu, anamwambia Mtume lau wao wanatamani, wanapenda, wanatamani lau kama utawapaka paka mafuta kwa mgongo wa chupa fayudhinun, na wao wakakupaka. Yani wana tufanyiene ulaini, kesho na wewe ujemo kidogo kwenye kanisa kidogo, na ile siku moja sisi tutakuja wapi?
Msikitini hivyo yani. Lakini Mtume aliambia lakum dinukum, anaambia nyinyi mna dini yenu, mimi na dini yangu. La a'budu ma ta'budun, siabudu mnachokiabudu mimi. Lakini wanatafuta ulaini. Unaweza kufanya dawa kanisani bwana. Wanaanza wanazungumza, wewe wanakudhalilisha, au unazungumza afu unakuja wewe wanakuja wewe baada nikutandika msumari afu na wewe umekaa, si ndio? Hakuna ulaini kwa nani? Wa hadha min almihnati allati asabat almuslimin al'an, na hii ndio mitihani ambayo imewapata Waislamu leo hii. Wa alat bihim ila hadha dhull, imewapelekea jambo hilo kwa huu dhalili alladhi saru fihi, ambao umeupata. Kwa hiyo lazima tukufuru tunakukufurisha yale yote yanayoabudiwa kwa nini? Kwa sio kwa nani? Kwa Allah tabarak wa taala. Na haki ya kukufurisha ni haki ya nani? Haki ya Allah. Al-kufru haqqu Allah thumma rasulihi, kukufurisha ni haki ya Allah na nani? Kisha mtume wake. Bin-nafsi yathbutu la biqawli fulani, kwa dalili iliyothibiti, sio kwa kauli ya mtu fulani. Man kana rabbul alamin wa abduhu kad kaffarahu fadhaka dhul kufran, yule ambaye Allah mlezi wa ulimwengu na mja wake ambaye ni Mtume Muhammad wamemkufurisha mtu fulani, basi huyo ni kafiri. Qur'ani na Sunna zimethibitisha kumkufurisha kafiri, Nasara, Mkristo ni kafiri. Hatutokuwa na shaka yoyote. Umeelewa? Kwa sababu haki ya kufurisha ni haki ya nani? Ya Allah. Mtume. Tunakufurisha yule aliyekufurishwa na nani? Kwa hiyo wewe ukisipokufurisha na aliyekufurishwa na Allah, unakuwa umefanya nini? Umekadhibisha Qur'ani na nini? Sunna. Na maana la ilaha illa Allah yako hujafanya nini? Haijakaa sawa. Maana bado hujawa Muislamu wewe. Kwa sababu neno la ilaha illa Allah ni ushahidi wewe ukatae yote na urudie kinyume na nani? Ya Allah. Naktafi bihadha alqadar. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Tumeelewana? Hukum man qala inna Allah huwa al-ma'bud wa ana au.